Uaguzi na upigaji ramli. Uaguzi na upigaji ramli. Uaguzi na upigaji ramli hapa ni kuwa watu wanatumia vifaa na akili za kipepo kutambua mambo ya watu. Wanatumia vifaa na akili za kipepo kutambua mambo ya watu. Hebu sikiliza, kuna mfano wa binti mmoja ambaye alikuwa anatumia nguvu hizi za kipepo, akili hii ya kipepo. Matendo ya Mitume sura ya 16 aya 16 hadi 18. Matendo ya Mitume sura ni ya 16 aya ya 16 hadi 18. Waaguzi, unafika mahali pale haujasema chochote, lakini anaanza kuambia mambo yako. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Yeah, umeipata? Hebu tusome.
Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali,
Huyu ni Paulo, Sila na Luka wanaenda mahali pa kusali.
kijakazi kimoja
Kijakazi ni kama msichana hivi.
aliyekuwa na pepo wa uaguzi
Ana pepo la uaguzi.
akatukuta, aliyowapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
Kumbe alikuwa anatumika.
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu.
Yes. Yeah. Watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Alikuwa anasema ukweli ama uongo?
Kweli.
Ni ukweli ama uongo?
Ukweli.
Hebu sema kwa sauti, nataka kujua. Wangapi wanasema huyo mama alikuwa anasema ukweli? Very good. Wangapi wanasema alikuwa anasema uongo? Wangapi ambao akili imesimama? Paulo, Luka na Sila walikuwa wanahubiri habari njema ama habari mbaya?
Jema.
Habari ya Mungu, ya ufalme wa Mungu ama sio? Kwa hiyo walikuwa wanasema ukweli. Hata kamsichana kalikuwa kanasema ukweli. Sema amen. Lakini kana pepo. Ni nini ambacho kinakawezesha kusema haya? Ni pepo. Na acha nikwambie, kuna kitu kimoja ambacho kimesumbua Makunga hii. Watu wameenda kwa watu wanajiita eti watambuzi. Watu wameenda kwa watu ambao wanapiga ramli, wanapiga hivi vitu vinaitwa nini? Jesus. Wanapiga hizo vitu, wanaagua, wanatupa vitu hapo njiani, ama kwa njia, kwa mkeka, ama wanatupa kwa ngozi, alafu anakuambia eti sasa kitu kinachofanyika ni hiki na kile na kile kingine. Umefika huko, umeitwa hata kwa jina, haujamwambia jina, anakuambia jina. Wako ama hawako? Na ndio tumepotea mahali pale. Wanaweza wakawa wanasema mambo ya ukweli juu yetu, lakini wanatumia roho gani? Huko kwetu ni kwamba nilikuja gundua mji mmoja watu wametunga laini, kila mmoja akawa anasonga tu, anasema naenda kuambia mambo ya kwangu, naenda kuambiwa mambo ya kwangu, naenda kuambiwa mambo ya kwangu. Na wamama ndio walikuwa wengi, wazee wachache. Hapa tuko na wamama tosha ama tuko nao? Wamama wakati mwingine tunaweza tukaweka familia zetu kwa taabu. Wanasonga, wanasonga, naenda kuambiwa mambo yangu, na wanaambiwa. Lakini baada ya kuambiwa nyumbani kwao hakukaliki, kuna kuwa ni mateso matupu. Leo hii acha nikwambie, kuna kitu ambacho Paulo alifanya. Malizia hilo somo.
Akafanya hayo siku nyingi.
Yes.
Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristu, mtoke huyu.
Na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo mtoke huyo. Alitoka ama kutoka?
Akamtoka saa ile ile.
Akamtoka saa ile ile. Sasa eneo hili kama kuna wale walio na nguvu za giza za kupinga ufalme wa Mungu, wanajificha wakati mwingine hata kanisani, na hata wanaweza wakati mwingine wakatamka neno ambalo linaendana na imani yako. Wanaweza wakakuwekea hata wakati mwingine mishumaa mahali pale, wakuwekea wakati mwingine hata Biblia mahali pale. Wewe ukiingia Unafikiria umefika, kumbe wao wanatumia mapepo. Leo kwa jina la Yesu amefungua, umefunguliwa akili, umejua sasa hautakuwa mteja wa mtu kama huyo. Ambia jirani, sitakuwa mteja. Kuna watu tumekuwa wateja, wateja wale ambao wanaagua, wanapiga ramli. Unaenda kule, wakati mwingine wanatoa tu masauti. Chaka, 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 chaka. Chaka, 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 na wanapiga kidogo kwa miguu, wanapiga kwa miguu, wanapiga kwa mgongo, wanapiga kwa kifua. Yaani anakufunga kufunga. Akipiga miguu na hiyo Jesus chake inamaanisha kwamba wewe hautaenda tena mahali popote, hauna maendeleo. Akipiga mikono inamaanisha kwamba mikono yako haitakaa ibarikiwe tena. Akipiga mgongo inamaanisha ya kwamba utazeeka haraka. Na akipiga kichwa amefunga akili yako, hautakaa uwaze tena. Acha nikwambie kitu kimoja, hapa tuko free. Haleluya. Kama hujai kwenda kupigiwa Jesus, inua mkono juu. Inua tu mkono juu. Tuna uponyaji hapa. Acha kumwaibikia Yesu, ninakujua. Hata nikiangalia hapo ninakuona ulienda. Sasa kwa nini unaibika? Wewe inua mkono juu. Hata sisi tunahubiri hapa, tulipitia mambo mengi hatari. Wewe inua tu mkono wako juu kama ulipitia kwa mambo kama haya. Leo hii hautakaa tena ufungwe na zile vitu ambavyo ni kwamba walikuwa wamekufunga. Miguu yako inafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya, haleluya. Walikupigia hizo vitu wakaenda hospitali, hospitali, hospitali ili wewe usiendelee mbele. Leo utaendelea mbele hata kama ni kwamba ni masomo yalikuwa yamekatishwa. Haleluya. Wengine masomo yalikatishwa, kuna masomo mpaka ya gumbaru. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utasoma, utaenda mbali. Watoto kama ni kuwa vitabu vyao vilikuwa vimechukuliwa ama waliagua hata masomo yao yakaharibika, wakafunga akili zao. Akili zao zinafunguliwa leo. Haleluya. Hebu weka mkono kwa kichwa, sema akili yangu siku ya leo inafunguliwa na upigaji ramli na kuaguliwa kuliokuja kwa akili yangu, toka kwa jina la Yesu.
Akili yangu siku ya leo inafunguliwa na upigaji ramli na kuaguliwa.
Mshukuru Bwana kwa makofi na vigelegele. Mungu anatuweka huru. Hawa wapinga Kristo, hawa ambao wanapinga ufalme wa Mungu, leo ni leo, sema leo ni leo. Lazima tuende free, lazima tuende nini? Free. Na watu kweli wameteseka, watu wameumia. Hata huyo tu ambaye umekaa na yeye amevaa tu vizuri vile amevaa hivi, mwangalie kuanzia kwa miguu, anzia tu kwa miguu, mwangalie tokea kwa miguu mpaka kwa kichwa. Anakaa smart, anakaa beautiful, lakini amerogwa. Amen. Ni shida. Acha niendelee.